Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezea na vitu ambavyo vimeweza kutrendi katika mitandao ya kijamii kwa asilimia kubwa sana. So biggest issue ambayo imeweza kuibuka bwana ni kuweza kuhusiana na Young Famous Africa na kumgusa Diamond Platnumz kwa ukubwa wake, kwa sababu ni mtu ambaye of course ameonyesha how ambavyo ana uwezo wa kuweza kuigiza pia katika movie hii ya Young Famous Africa, kwa sababu ndo mtu pekee ambaye anaonekana amewainfluence idadi kubwa ya watu kuweza kumwangalia, na of course tumeweza kuona challenge mbalimbali ambazo watu wanazifanya kwa kuweza kumwiga vile ambavyo alikuwa anavizungumza. So kuna big issue ambayo imekuja kutokea ni kuwahusu hawa watu watatu, nikimzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Shakib ambaye ni mpenzi wa Zari the Boss Lady baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz, lakini pia na Zari the Boss Lady ambaye mimi napenda kumuita kama ni mzazi mwenza kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi cha 2015 au sio bana, walifanikiwa kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na kuweza kufanikiwa pia kupata zawadi ya watoto wawili ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course wamekuwa ni nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz na wamekuwa wakitengeneza mazingira bora ya wao kuendelea kukutana mara kadha wa kadha. So kuna biggest issue ambayo imeweza kutokea na imekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na hii sio nyingine, ni baada tu ya kumbuka kwamba kuna ugomvi ambao umeweza kutokea kati ya Shakib na Diamond Platnumz, na huu ugomvi bwana umekuwa ukichukua nafasi kubwa sana kiasi cha kwamba Diamond Platnumz alikuwa anashangazwa na reaction za Shakib kuweza kukasirishwa kiasi cha kwamba kuweza kutoka South Africa kuweza kurudi Uganda na vitu kama hivyo, na maneno yakawa mengi sana. Lakini baada ya kukutana kwenye Young Famous Africa, kuna conversation ambazo aliweza kuzifanya za kuweza kuonekana dhahiri shahiri wanasuluhisha ule ugomvi wao ambao uliweza kutokea. Lakini jambo ambalo likatokea ni kwamba Shakib amekuwa akionekana akitafuta namna kumpatia ujauzito Zari the Boss Lady ili amzalie watoto, lakini imekuwa ni swala gumu sana kwa upande wake, na ndio hichi ambacho kimekuwa sometimes kikiweza kusababisha huenda Zari the Boss Lady asimrespect sana Shakib kama ambavyo anamrespect Diamond Platnumz, kwa sababu amempa zawadi ya watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So Shakib akaweza kudai kwamba anahitaji kuweza kwenda kwa wataalamu kuweza kupata tiba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata mtoto na Zari the Boss Lady, na Diamond Platnumz akapigilia msumari hapo hapo kwa kuweza kumdai kwamba inabidi ahakikishe kwamba huko anapofika kwa Zari the Boss Lady amwambie kwamba alilosema ni yeye Diamond Platnumz, kwa nia tu ya kuweza kuhakikisha penzi lao linakaa katika namna ambayo imekuwa ni bora zaidi na wanaendelea kuishi katika happiness ambayo inakuwa ni kubwa sana kila siku. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imewapa nafasi kubwa na platform kubwa hawa watu kuweza kukutana, kuweza kushare mawili matatu, lakini pia ni for the first time kwa sababu hatujaweza kuona kwenye social media wakiwepo pamoja, lakini tumekuwa tukiona miugomvi ambayo inakuwa ikitokea katikati yao. So ni issue ambayo of course inazidi kutengeneza bondi nzuri sana na kuendelea kuwafanya bwana na kuwa pamoja kwa namna moja ama nyingine kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.